Wazee wazee, ni Allymajusty Draft TZ ebane, na kuletea magoli yaliyotokea nusu fainali na fainali. Nusu fainali kule Morogoro, Chaka Tuchaka aliweka ligi. Cha ajabu ni kwamba wazito walitolewa kwenye robo fainali, Dogo Shukuru akitolewa na Dogo Polo, Mayai akimkaba Cisco. Nusu fainali ya kwanza ilikuwa kati ya Dogo Ali na Aradini. Dogo Ali bwana alimwanzishia tege akamwekea tege. Alivyomwekea tege Aradini akatoka na mtoto huyo wa mabano, naye akamfuata mtoto mabano. Aradini akaja meja akashtuliwa akamaliza. Akaja na mtoto wa tatreni daktari wa mabao. Aradini hapa akataka kukumbatia. Alipotaka kukumbatia, daktari akasema mambo ya kukumbatia na siyataki, kwa hiyo ngoja tuachane hapa. Kuachana, akala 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 akala. Alipokula daktari akataka kujiunga huku. Aradini akamwambia kwanza nikuvute shati kidogo, akakata akala akala. Kwa hiyo hapa Aradini akalala, akaona ngoja nitie kiboko. Avotia kiboko akaekewa huyo mtoto. Aradini akacheza mtoto wa huku, naye daktari akajiunga huku. Alipojiunga huko Aradini akalala, akaona ngoja niweke huyu. Alipoweka huyu ili kujiungaunga, daktari akamwekea tena mtoto huyo. Huwezi kuomba hapo, ni kicheche hicho. Kwa hiyo Aradini akalala, akamlenga daktari. Alipomlenga daktari akazuia. Mpaka hapa daktari akawa anacheza libao, lakini yupo katika njia zake kwa jinsi bao lilivyo, yani alikuwa hana pressure yoyote, akiweka umeweka. Kwa Aradini ikabidi ajitetee kwa kukata pembeni huku. Daktari naye akatia kiboko juu hapo. Kwa pakawa pana force hapo, huwezi kwenda kingi. Aradini akawa bao lake ni gumu. Kwa akalala, ikabidi acheze kete hiyo ili naye avizie vizie, labda unaweza ukaomba, unaomba omba Mungu. Daktari akamkumbatia. Alipomkumbatia Aradini ikabidi ajiache sasa. Bao likawa gumu, akasota. Daktari akasema hapana, hii force utaikubali utake usitake. Kwa hiyo akamwekea huyo mtoto hapo. Kwa Aradini akaona nikienda nikipigwa force naisha moja kwa moja, ikabidi acheue tena kete nyingine. Akashtua, akapigwa mix hapa ya force. Akala huku, akasogezewa, akala akala. Kwa hiyo bao likiapa likawa ni goli. Aradini mwenyewe akakubali, akaona kete nne zote zinaenda kingi hapo, ukienda mbele yenyewe unaweza maana ukisema usote huku anaingia akaingia huku, huwezi kwenda popote hapo, lazima ukienda lazima ucheue nyingine. Kwa akakubali kawa ni goli. Kwa hiyo katika seti zao bwana daktari akafuzu na katika tege ambao alimwanzishia Aradini kwa goli 1-0. Kwa nusu finali nyingine ikawa ya Mayai dhidi ya Dogo Paulo. Hao walienda mpaka ikafika akaongezewa muda. Tege ya saba bwana Dogo Paulo alipata, lakini mababa na mambo mengi, lakini kwa upande wangu mimi naona kama ilikuwa ni goli rahisi ambayo siamini kama Mayai tege haijui, maana ilikuwa ni alianzishiwa tege, akawekewa meja, akashtua, akatoka, akashtua, akapigwa hapa mixer. Ni tege ambayo inajulikana. Hii ni tege ambayo Dogo Paulo alimwanzisha Mayai. Dogo Paulo kwa kwenye nyeusi. Kwa Mayai hapa akatia kiboko kama kawaida. Paulo akatoka na mtoto huyu, Mao akatoka na mtoto huyu, Paulo akatoka na mtoto huyu, Mayai akacheza hapa. Hii ni tege inayojulikana na watu, miguu iko mingi sana humu. Kwa hiyo Paulo akatoka na mtoto huyu, Mayai akaingiza mtoto huyo, Paulo akatoka na mtoto huyu, Mayai akashtua hapa. Paulo akamaliza. Hapa mara nyingi hata Bwana Noeli alikuwa anacheza na Isamamba, lazima utie Fox. Hii Fox pia daktari aliicheza na Dogo Paulo katika nanilia, alitoa sare rahisi sana. Kwa hiyo akapiga hapa tena, akala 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 huku juu. Unaona bwana? Kwa boli kaliko design hiyo hapa. Hapa Paulo akacheza kete hii, Mayai akacheza kete hii. Paulo akasota, Mayai akatoka, Paulo akasota, Mayai akasota. Paulo akasota, Mayai akasota, Paulo akashtua, Mayai akamaliza juu. Kwa hiyo bwana hapa Paulo akaja akashtua, Mayai akaja akazuia, akacheuliwa tu hapa akala. Alipoingia kingi akasota hapa. Kwa hiyo hii kete inaenda kingi, kwa hiyo zikawa ni kete tano. Kwa hiyo ikabidi akubali. Kwa hiyo bwana Paul akawa amefuzu hatua ya fainali.
Kwa goli moja dhidi ya Mayai, baada ya Mayai kumtoa Dogo Cisco katika robo fainali na Po kumtoa Shukuru katika robo fainali. Fainali katika mchezo wa nne Po alifungwa katika Nugza ambayo alianza yeye, alianza Nugza. Daktari bwana akamwekea meja 4, akashika tena Nugza, daktari akatoka meja 4. Sasa sijajua, ila nyie bwana watazamaji, mashabiki, wapenzi mnaweza mkasema, ila kwa upande wangu mimi ukishatia kiboko hapa, ili bao linakuwa gumu kidogo kwa upande wako. Hapa bwana nani akatia tu mbili hizi daktari, naye akala hizi mbili, akala ya meja. Kwa hapa Po bwana akashtua Mayai, akaamini Dogo Ali daktari wa mabao akasota. Po akatia tena kiboko, alipotia kiboko akaekewa mtoto, Po akatoka na mtoto huyo hapo. Kutoka na mtoto huyo hapo, akaekewa mtoto wa meja, Po akatoka mtoto huyu, Po akaekewa na mtoto huyu, and then alipoekewa mtoto huyo hapo kwa bao kwa design hiyo hapo, kwa Po hapa akashtua, akamixiwa. Huwezi kula kule tena. Huwezi kula kule. Na ili bao lilikuwa tayari lishakuwa bovu, halina kiuno. Yaani bao alijipendi. Kwa hiyo ikabidi Po ale hapa, daktari akamsubiri, akala hapa, hapo kula hapo, daktari akala hapa. Bwana Po akatoka, daktari akala hapa. Po akatoka na mtoto huyu wa meja akamaliza. Bwana daktari akatia kiboko hapa. Alipotia kiboko hapa, bao kiliangalia tu hapa. Yoyote anashinda, hadi makofia ile anashinda. Kwa hiyo draft kipaji. Bwana Po akazuia hizo kete mbili, daktari akatoka, akashtuliwa. Po akasota, akatoka, akaja hapa, daktari akaingia meja kwamba anataka kupiga hapa, kumlenga hapo. Kwa daktari Po hapa akashtua, akacheua afu akasota. Kwa daktari akaja tu hapo. Kwa kitaalamu bao likawa ni goli, likawa ni goli. Na baada ya kupata goli katika seti ya marejioni, michezo iliyobakia yote ikawa sare. Kwa daktari akaibuka mshindi katika ile chaka tu chaka, ligi ya chaka tu chaka. Baadaye palikuwa na mechi ambazo kidogo iliwashtua watu. Po na Dogo Shuku aligawa mechi kawa sare, mechi inayofuata kaisha 3-1. Itaileta hiyo 3-1. Lakini hii ni